Katika kuadhimisha miaka 70 ya utawala wake, Malkia Elizabeth wa pili wa nchini Uingereza ametoa tuzo mbalimbali kwa Waingereza ambao wamefanya vitu vikubwa katika mambo wanayofanya. Miongoni mwa watu ambao wametunukiwa tuzo hizo mwaka huu ni pamoja na mastaa wa soka wa Rio Ferdinand ambaye ni mchezaji wa zamani wa Manchester United, lakini pia mchezaji wa Real Madrid Gareth Bale. Hawa ni miongoni mwa waliopewa. Kuna vipengele mbalimbali. Kipengele kimojawapo cha tuzo hizi ni zile ambazo zipo katika kile kinachoitwa Members of the Order of the British Empire MBE. Sasa hapa miongoni mwa wale ambao wametunukiwa tuzo hizi ni pamoja na Prudencia Paul Orridge Kimiti. Huyu ni binti wa mwanasiasa wa zamani hapa nchini Tanzania Paul Kimiti, ambaye amewahi kuwa waziri lakini pia kuwa mkuu wa mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Nimezungumza naye Pru kama ambavyo anajulikana zaidi kufupisha jina lake. Anafanya kazi katika mamlaka ya mapato ya nchini Uingereza, yenyewe inajulikana kama HMRC. Sasa nakwenda kuzungumza naye hapa ili tuweze kumfahamu vizuri Pru, lakini pia historia yake na kwa nini ametunukiwa tuzo hiyo.
Ni 70 years Jubilee. Kwa hiyo ni Jubilee ambayo toka awepo kwenye throne, kuwa kwenye ile kiti kile amekishikilia ni miaka 70 toka awe kwenye kile kiti. Kwa hiyo hii ni miaka ambayo ni amekaa kwenye uongozi, kwa hiyo ni Diamond Jubilee miaka 70. Hamna katika mtu aliyekuwa kwenye ile throne, hakuna mtu aliyewahi kufika miaka 70 kuongoza kile kiti.
Kwa hiyo wewe umepewa tuzo ya MBE, maana yake nini hii?
Ni inaitwa Member of the Order of British Empire. Sasa kwa Kiswahili hapa inabidi tusaidiane. Member ni mwanachama. Kwa hiyo Order of the British Empire itakuwa nini? Mwanachama katika ile nani ya kifalme.
Wakati mwingine kutafsiri title za Kiingereza kuleta Kiswahili inakuwa ngumu kidogo. Acha ibaki hivyo hivyo.
Ibakie hivyo hivyo, Member of the Order of British Empire, yeah.
Okay. Well, sasa yenu ilikuwa mnapewa watu wa aina gani wenye kufanya nini?
Kwa hiyo the way hii nani inavyofanyika hii hizo awards zinavyotolewa, cha kwanza ni process ndefu sana, yani hatua yake kwenda ni ndefu sana. Kwa hiyo watu kwanza wanatakiwa wakuchague, uweze kujichagua mwenyewe, kujinominate mwenyewe ukaa kwenye hivyo, hapana. Kuna watu wanatakiwa wakuchague, na inaweza ikatumia mpaka miaka 2 bado inaenda kukuangalia kama wakupe hiyo award. Kwa hiyo watu wanakuchagua kwanza. Sasa pale kazini kwangu napofanya walinichagua watu, lakini mimi sikuambiwa wala sijui, kwa sababu hii inakuwa inafanya kwa siri sana. Kwa hiyo mimi sikujua kama nimechaguliwa na sijui ni mwaka gani wameniweka jina langu.
Yeah.
Kwa hiyo ukishachaguliwa hapo pale pale kazini wanachuja majina, wanachuja watu alafu wanapeleka kwenye, kuna inaitwa committee, kuna committee moja hivi inakuwa inafanya hiyo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo inaangalia majina. Kwa hiyo inaweza kaanza labda majina yalipelekwa kama 100,000. Alafu yanaanza kuchujwa. Ina komiti ya kwanza anabakia labda majina 20,000. Inaenda komiti ya pili anabakia labda majina 10,000. Alafu inaenda kwa waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu na wenyewe wanachuja, wanabakia watu kama 1,000. Kwa hiyo mwishoni mnabakia watu kama 1,200 tu. Kwa hiyo ni mchakato mzito, yani unapita unatumia yani unaweza kama mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2 unaendelea tu, unaendelea kuchujwa huko mpaka unapofika. Ikishafika kwa waziri mkuu ndo pale akiwa yuko happy anapeleka kwa malkia, na yeye malkia anachuja watu wake wa mwisho ndo anawapa, ndo inakuwa process iko hivyo.
Kwa hiyo kwa kweli unastahili pongezi zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nadhani. Kumbe sio kitu rahisi hiki.
No, hapana, sio kitu rahisi. Mara nyingi utaona wanaopata hii award wanakuwaga kama wana mpira, mfano anaweza akawa Rooney au akawa mtu kama Lewis Hamilton na yeye amepata hii award. Kwa hiyo ni wale watu wakubwa wanafanya vitu wanaifanyia nchi yao, ndio wengi wanaopataga. Lakini vile vile kuna watu wa kawaida kama mimi ambao unakuta ni mtu tu wa huku wa kawaida, unafanya kazi yako kwa bidii, lakini sio kama unatakiwa inachotakiwa kwenye hii award. Sio tu unafanya kazi yako vizuri sana ndio unapewa. Unatakiwa ufanye kitu kingine kinakuwa ni extraordinary. Kwa hiyo inakuwa kitu zaidi ya unachokifanya. Kwa hiyo mfano kazi yangu ya kila siku nafanya mambo ya forodha, ukuu wa forodha, inakuwa ngumu kwa sababu ile ni kazi yako, anakulipa. Kwa hiyo je, unafanya kitu gani cha zaidi katika jamii kuisaidia ili wakupe hiyo award? Kwa hiyo ni kitu fulani ndio wanachoangalia kwa njia hiyo.
Well, na Mmepewa award kwa staili gani? Mmetangazwa tu ama mtaenda mvalishwe medali au nini?
Na, kwa hiyo inapoanza cha kwanza mnatangazwa. Kwa hiyo ile siku huwaga anatoaga hizi award mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo anatoa siku ya mwaka mpya na siku ya official birthday yake ambayo inakuwa kipindi cha June. Kwa hiyo akishatangaza siku hiyo, sasa hivi barua nategemea kwa wiki hii au wiki ijayo nitatumiwa barua hapa nyumbani niambiwe naenda lini kupewa hiyo medali.
Yeah.
Kwa hiyo medali hiyo sehemu inaitwa investiture. Kwa hiyo wataniambia lini naenda kwenye investiture. Kwa hiyo naweza nikapewa na huyo malkia mwenyewe, lakini sasa hivi nimesikia kuwa hali yake sio nzuri nzuri sana, kwa hiyo inaweza isiwe huyo, au anaweza akawa Prince Charles. Kwa hiyo ni mtu yoyote kule kwenye ile royal family anaweza akakupa hiyo medali. Nategemea siku yako utavoitwa, nani atakuwepo available siku hiyo. Na unaruhusiwa pia kwenda na wageni watatu.
Oh, familia sasa utaenda nayo na watu wako karibu.
Sasa yeah, kwa hiyo mi hapo namfikiria baba, mama, nitawaomba waje kwa sababu bila wao kweli kweli nisingefika hapa. Lakini huyo mtu wa tatu zoezi.
Kweli?
Kwa sababu ndugu wengi, ungesema ningekuwa labda na mtoto, ningesema nitampeleka mtoto wangu.
Okay.
Ningekuwa na mume, ningesema nitampeleka mume wangu. Sasa hivyo kwa sababu hafipo, wamebakia kaka zangu, dada zangu, binamu. Sasa hata sijui nimchague nani.
Okay. Haipaswi kukuumiza kichwa sana, atapatikana tu.
Sawa sawa.
Okay, sasa tutakuwa tukiongea kuhusiana na hii tuzo hapa na pale, lakini Pru, nataka kwa ufupi sana utueleze historia yako wewe. Nafahamu kwamba wewe ni binti wa aliyewahi kuwa waziri zamani na vyeo vingi sana, Mheshimiwa Paul Kimiti.
Ndio.
Sasa tueleze familia yako na uliendaje UK? Nafahamu ulizaliwa huku Tanzania.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tukianza, mi nimezaliwa Tanzania, tena nimezaliwa Mbeya Uyole. Mi ni mtoto wa mikoani, nimezaliwa Tanzania, nimekuwa mikoani. Kwa hiyo nilivyozaliwa Uyole, nadhani kipindi hicho nakumbuka kwenda kukaa Mwanza, nimekaa Mwanza mitaa ya Bugando, nakumbuka kukaa hivyo nilipokuwa mdogo. Lakini shule ya chekechea mimi nimeanza Moshi, shule ya ushirika Moshi, ndo nimesoma chekechea. Shule ya msingi nikasoma Kibo Primary, iko pale pale Moshi pia. Nilivyomaliza, baba enzi hizo alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Alafu nilipofika darasa la 5 akahamishwa akapelekwa Bukoba. Kwa hiyo nikaenda Bukoba nikasoma shule inaitwa Rumuli. Nilimaliza darasa la 7 Rumuli Bukoba. Nilivyotoka hapo nikafaulu, nikaja form 1 mpaka form 3 nikaenda kusoma Weruweru tena Moshi. Kwa hiyo mimi Moshi nimekaa sana. Lakini form 4 nilimalizia enzi hizo baba alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamalizia Iringa Girls Iringa. Nilivyomaliza tu form 4 sikufaulu kivile. Kwa hiyo baba akaniambia okay, form 5 na 6 unataka kufanya nini? Kwa hiyo kipindi hicho nikaomba mimi naomba nikasome nje form 5 na 6. Kwa hiyo ilikuwa mwaka 96. Kwa hiyo 96 ndo nikaja Cardiff, nikaanza masomo yangu ya UK hapa ndo nilipokuja Cardiff.
Oh, kwa hiyo okay. Kumbe Cardiff mpaka tangu unasoma mpaka leo uko Cardiff. Hiyo ni Wales hiyo.
Hiyo ni Wales hapo hapo siku nani nilisoma certificate ya kwanza nikamaliza, nikafanya 2 years diploma kwenye mambo ya IT, information technology. Nikamaliza nikafanya degree ya kwanza ambayo ilikuwa ni business information system. Nikamaliza hiyo nikafanya masters na business administration. Yaani niko hapa hapa Cardiff miaka yote sijawahi kuhama, niko hapa hapa Cardiff.
Okay. Na hapo unapofanyia kazi ni Her Majesty Revenue
Yeah. And customs.
and Customs,
Kwa hiyo
HRMC.
yeah.
Okay. Ni ofisi ya huku ni kama TRA kwa Tanzania, si ndio?
Yaani huko ni kama TRA hivyo hivyo, yani kitu tunachofanya huku na anachofanya TRA ni hicho hicho sawa.
Okay.
Lakini nilipoanza, yeah,
Ulianzaje? Tuanzie stages, naona ulianzia stage ya chini nafahamu.
nilianzia stage ya chini sana. Na alafu nilipochukua hiyo kazi, katika kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ya kufundisha kompyuta. Nilikuwa nafundisha sehemu nyingine nafanya kompyuta, lakini nikawa nataka kununua nyumba. Kwa hiyo nikasema nitafute extra cash, yani nipate hela zaidi ya kuweza kununua nyumba. Kwa hiyo ndo nikawa nafanya hii kazi, nikawa nafanya jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 4 usiku. Kazi yangu mimi mwenyewe ilikuwa ni kuingiza tu barua na bahasha. Yani ilikuwa ni wewe unakaa, bahasha inakuja unaingiza barua unafunga, bahasha inakuja
Hivyo tu.
Yaani ndio hivyo hivyo, yani uko busy, yani masaa yote unafanya hivyo. Lakini sasa nikawa nimeanza nachoka, naanza kufungua zile barua nazisoma. Nikisoma naona mbona mtu amekosea kuandika hii barua, naenda namfuata ule mtu namwambia hapana, hii barua umeikosea, andika hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kumbe pale ma manager wakawa wananiangalia, wakasema kumbe mtu anaweza, kwa nini anafunga barua tu?
Ah.
Kwa hiyo akasema okay Pru, tunakupandisha cheo. Kwa hiyo akanipandisha cheo, nikaanza kufanya kazi ya barua mimi mwenyewe ndo nikawa naziandika. Hiyo ni miezi 6 tu nikawa nimeshapandishwa cheo. Baada ya miezi 6 hiyo, wakati naandika barua tena wakaniangalia, wakanikuta nafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo wakasema hivi, unajua unaweza kuwa manager. Kwa hiyo mimi baada within a year nikawa nimeshakuwa manager pale na manage watu zaidi ya 15. Kwa hiyo ndio hivyo safari yangu ilianza ya umanager. Lakini hapo ndo nikapandishwa cheo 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 mpaka hapa nilipokuwepo, ambaye ndo mkubwa wa mambo ya forodha and borders. Borders ni mipaka Mipaka, ndo mkuu hapo, na kitengo nilichokuwa nacho ni Fraud Investigation Service, ambayo tunaangalia mambo ya udanganyifu, mambo ya watu hawa wanaokuwa organized criminal.
Yeah.
Nasemaje organized criminal? Yaani mambo kama hayo.
Oh, yeah. Wahalifu waliojipanga au nini sijui, lakini ni hivyo.
Ndio hao. Unajua Kiswahili saa ingine ukitafsiri straight ya wahalifu waliojipanga.
Akiji yeah. Aha.
Yeah, kwa hiyo ndo niko hapa, ndo sasa hivi nafanya. Lakini pia mimi ingaje ni mkubwa hicho kitengo na manage wa kuna ma senior officers wengine ambao na wa manage. Mimi ni huku ninapokaa nakaa Cardiff, lakini hao watu wangu kuna wengine wako London, wengine wako Manchester, Liverpool, Newcastle, wako UK nzima, yani wako UK nzima. Kwa hiyo jinsi tunavyofanya kazi, yani tunafanya kazi kwa UK nzima, sio tu Cardiff, kwa sababu huko Cardiff unadili na watu wa Cardiff, hapana, ni UK nzima.
Oh, okay. Na nimeona pia unadili na kitengo kinachohusisha watu wa weusi ama ambao sio wazungu, si ndio?
Ndio, sasa hiyo ni kazi yangu nyingine, kwa sababu nilipofika mwaka nadhani ilikuwa 2017, nikawa naona mimi ni mweusi.
Mm.
Unajua ile mnaenda kwenye mkutano unajikuta mweusi umeingia peke yako, yani mweusi uko peke yako, yani hamna weusi. Weusi wengi wapo wanafanya kazi pale, na kuna Watanzania wengi wanafanya kazi pale HMRC, lakini wako ngazi za chini.
Oh, okay.
Kwa hiyo mimi nikaanza kuuliza ni kwa nini hiki kitu, kwa nini watu hawapandi, kwa nini watu weusi hawapandi? Kwa hiyo nikaanza kuwasaidia ili na wenyewe wapande vyeo waje kuwa. Kwa hiyo nikaanza taratibu kufanya hivyo, wakaja kunichagua niwe kiongozi wao katika kutetea haki, yani watu waliotoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo sio lazima wawe weusi pia, wanaweza wakawa wametoka bara la Asia, wakawa Wahindi, wa China, au vile vile wakawa wametoka hapa Europe, lakini wametoka Eastern Europe kama Poland, yani wametoka nchi fulani zile wanazoona, hawajazaliwa hapa, sio watu wa hapa. Kwa hiyo mimi ndo kazi yangu ni kuwatetea, aidha niwasaidie wapate kazi au niwasaidie kama wanaonewa, kuna uonevu umetokea.
Yeah.
Lakini vile vile sasa hivi imeanza hadi saa nyingine natetea na wazungu wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa jumla, natetea kila mtu. Yani sichagui tena.
Oh.
Yeah.
Na ulipotajwa kwenye hiyo tuzo walikueleza nini hasa exactly ambacho kimesababisha uteuliwe?
Ndiyo, ni hiyo hiyo kazi yangu ya kutetea haki za watu ndo sababu nilopewa hiyo tuzo. Kwa hiyo inasema to the service for diversity, nadhani ndio inavyosema. Kwa hiyo ni kutetea haki zao ndo sababu walionipa hiyo tuzo. Lakini vile vile nilipata tuzo mwaka, haikuwa kama hii, nilipata tuzo mwaka jana ambayo ilikuwa inaitwa Compassionate Leader Award. Kwa hiyo kwenye hii utumishi wa umma nikapewa Compassionate Leader Award. Ukiniambia Compassionate Leader kwa Kiswahili ni nini?
Ni kama kiongozi mwenye huruma ambaye unaonyesha huruma kusaidia wengine na nini.
Yeah, ina sound kama Mama Huruma.
Kwa hiyo wewe ni mtetezi wa watu wengi inaonekana.
Kweli. Yaani mimi kweli kwangu, kweli ukija kwangu una tatizo na nalichukua nitafikiri tatizo ni la kwangu. Yaani kinaniuma, sipendi kuona mtu anaonewa, sipendi mtu hajatendewa haki. Yaani nikisikia hivyo lazima nitafanya kitu. Yaani sipendi kweli kuona mtu anaonewa. Kwa hiyo napenda kweli kutetea haki zao.
Unazungumziaje mpaka sasa hivi ukiangalia unavyopambania watu, ni furaha tu ama kuna changamoto zake pia?
Kuna changamoto zake kwa sababu mimi nimekuwa na bahati sana, vitu wanavyo experience watu wengine Sio kama mimi nimevi experience. Unajua ubaguzi, na bado naambia watu, hii ni Ulaya, nyumbani ni nyumbani, bado watu watavyokutreat wewe mweusi na watakavyomtreat mzungu itakuwa bado ni tofauti. Kwa hiyo ubaguzi bado upo.
Yeah.
Ingawaje kazini kwangu wanajitahidi sana sana, yani wanapinga ubaguzi, yani ni moja katika priority, yani vitu tulivyowapa kipaumbele, chama sio waliweka kipaumbele ni usawa na haki. Lakini bado unasikia kuna tabia zinaendelea chini chini, mtu ambaye anasema maneno ambayo ya kibaguzi, anatumia lugha ambayo ni ya ubaguzi. Saa nyingine unakuta mtu anamwambia mtu kwa nini usirudi kwenu? Kwa hiyo hivyo vitu bado vinaendelea, ni unavisikia hivyo vitu.
Oh.
Alafu saa nyingine ukisikiliza kesi ya mtu anakuhadisia alivyofanyiwa labda na maneja wake, inauma. Yaani kuna wakati afu ndio nilivyosema huwa mimi tatizo lako linakuwa la kwangu. Kwa hiyo kusikiliza hivyo matatizo ya watu, saa nyingine unaweza kukuta nimekaa utadhania mimi ndo naumwa, nimefanyiwa mimi. Kwa hiyo inakuwaga hiyo ndo challenge moja hapo. Lakini na nyingine inakuja kwa wazungu. Sio wakati wote wazungu wanapenda kusikia negative. Kwa sababu huwaga mimi kazini na blog. Kuna kitu kama Facebook lakini kinaitwa Yammer. Kazini tunatumia Yammer.
Mm.
Kwa hiyo mimi kila wiki na blog ambao nikiblog najaribu kuwaelimisha wazungu kuhusu mambo ya ubaguzi. Kwa hiyo pale nikishaandika kwenye ile blog hapo, kuna wazungu wengine wataanza kuwa wananipinga, wanasema hapana Pru, kwa nini unachosema tu sisi? Lakini kwa hiyo mimi kazi yangu ndio hiyo blog, kuwaeleza kuwa bwana ukoloni mlikuja Tanzania mkafanya hiki mkafanya hiki. Kwa hiyo pale saa nyingine kuna watu hawapendi, lakini asilimia kubwa sana hasa viongozi wa pale kazini ni kitu ambacho wanakipenda. Nisipo blog kwa wiki wananiuliza, Pru, kumetokea nini? Mbona leo hujaandika chochote? Na pia lakini sina kitu cha kuandika, andika tu kitu.
Ah.
Kwa hiyo ni kitu naelimisha pia. So kwa hiyo sio kama natetea tu Waswahili au watu weusi, naelimisha na wazungu vile vile. Naelimisha, najaribu kwa jamani, mnavyowatreat watu weusi hivi sio fair, naelimisha kuwa ilitokea, imekuwaje, kwa nini sio fair, ilikuwaje kuhusu mambo ya ukoloni. Kwa hiyo historia, nasoma sana mambo ya history ili niweze kuelimisha wazungu pia.
Oh, okay. Sasa hizo vipingamizi ambavyo unakutana navyo havijawahi kukukatisha tamaa ukasema "Ah, au basi niachane nayo tu"?
Iwezi ukaamini, hivi nilikuwa mkweli, kuna siku ninasema hivi hivi, kwa nini nina blog na nina kazi yangu? Maana hiyo sio kama kazi yangu, na kazi yangu ya kufanya kila siku. Kwa hiyo kuna siku ninapita ninasema kwa nini nisiache?
Yeah.
Lakini tena unaangalia watu wale unaowasaidia. Saa nyingine unachoka, lakini mtu anakuandikia email anakuambia, Pru, asante sana, umenisaidia kesi yangu, nilikuwa nifukuzwe kazi, sijafukuzwa, watoto wangu watakula. Yaani mtu akishakupa kitu kama hicho inanipa tena moyo, naendelea.
Yeah.
Lakini kuna wakati nafikiria nasema sifanyi tena, naacha. Lakini ile kuona watu na make difference, hata kama sifanyi kwa kiasi kikubwa, ni kama mwaka jana nimesaidia na sifanyi kazi peke yangu.
Mm.
Yaani nyuma yangu kuna watu wengi wananisaidia, kuna viongozi wengi nyuma yangu wananisaidia mimi kazi nayoifanya. Kwa hiyo hii credit sitaichukua mimi peke yangu, lakini mwaka jana tumefanikiwa kuwapandisha vyeo watu weusi, maybe ilikuwa asilimia zaidi ya 43, 49 hivi. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu cha kushangaza, na haijawahi kutokea kufika hiyo namba.
Ah.
Kwa hiyo ni kitu kinachofanya, ndio kinachonipa motisha kuendelea kuifanya.
Wow. Wow, hongera sana. Well, sasa jina lako hapa ni Orridge. Orridge ni jina la limetoka wapi?
Orridge.
Ah,
Okay. Huyo ni ex-husband, kwa hiyo ni mume wangu wa zamani.
ah, okay.
Nilipokuwa na miaka mdogo, nilipokuwa na miaka 23 niliolewa, nikadivorce nilipokuwa na miaka 25. Na najisikia vibaya, naona kama miaka miwili tu nimesha fail kwenye marriage, lakini
Hapana.
life, yeah. Kwa hiyo sasa plan yangu ilikuwa nitabadilisha jina, nirudi kutumia Kimiti. Lakini kwa sababu kazini tayari nikawa nilikuwa natumia Orridge kipindi kile, tena passport yangu tayari ya Tanzania ilikuwa na Orridge, nikasema ngoja nisubirie, labda nitaolewa tena, nitabadilisha jina.
Yeah.
Miaka 10 imeshapita.
Okay.
Kwa hiyo basi ndo nimebakia na jina la Orridge, lakini kuna siku nitabadilisha nirudi Kimiti.
Oh, okay. Sawa sawa. Nimeona hata kwenye article hizi ambazo umehojiwa na kuongea, naona wanakukatisha jina lako ni Pru, sio Prudenciana.
Yeah. Yaani hapa ni huwezi ukaamini nchi hii wavivu kweli kutamka jina kwa urefu. Yaani hata ukiambia Fred wangeweza kulifupisha jina lako, wangeweza kuita hata F.
Eh.
Yaani sasa, yaani jina linaenda likifupishwa tu. Tanzania nilipokuwepo wenyewe walikuwa wananifupisha wananiita Pude.
Kwa hiyo watu wengi wananijuaga Tanzania walikuwa wanaita Prude, Pude, Pude.
Oh yeah.
Kwa hiyo walifupisha wakaishia Pude. Lakini huku na bado hata hiyo Pude ni refu, wamelifupisha Pru. Kwa hiyo labda ningeitwa Pru, wangelifupisha nikawa P.
Ni kitu gani sasa una miss Tanzania? Naona Kiswahili chako hakijaathirika kwa namna yote. Unaki maintain vipi?
Kikweli kweli kama nilivyosema hapa, kaka zangu wapo, kazini zangu wapo, kwa hiyo tunaongea Kiswahili karibu kila siku.
Ah.
Alafu vile vile kaka zangu na ndugu zangu wamezaa watoto na wenyewe hapa. Kwa hiyo na wenyewe wanaongea Kiswahili fluently, kwa hiyo tunaongea Kiswahili. Alafu vile vile mimi saa nyingine nashangaa watu wanaosahau Kiswahili, hata sielewi yani. Na hata nikijaribu vipi sidhani kama nitakisahau, sijui.
Yeah.
Kwa sababu labda nimeondoka mtu mzima, nimeondoka miaka 18. Kwa hiyo ukifikiria miaka 18 afu ulikuwa unaongea Kiswahili mwaka wote utasahauje? Hata sielewi.
Mm-hmm.
Lakini vile vile Tanzania narudi, mi kila mwaka lazima niwepo Tanzania. Yaani toka sijawahi kuacha kurudi Tanzania. Inaweza nikawa mara moja au mara mbili.
Ah.
Saa nyingine niliwahi kuja Tanzania kikazi, ambao hapa HMRC walitutuma kuja kufanya kazi TRA. Kwa hiyo nimekuja kikazi pia. Kwa hiyo mimi niko nyumbani sana. Mimi napenda nyumbani sana sana sana.
Kitu gani ambacho unakimiss nyumbani hiyo miaka au hicho kipindi cha mwaka mmoja ambacho uko Wales?
Kikweli kweli, unajua watu wana upendo Tanzania, wana furaha.
Yeah.
Watu hawajui huku Ulaya bwana kuna stress zake, yani kuna unaweza kukuta mtu a smile, yani tuna stress, alafu stress zetu hazina hata maana, mtu ana stress internet haijafanya kazi. Yaani tukakasirika, yani zina, lakini Tanzania unakuta mtu ni maskini lakini anacheka, anaridhika. Yaani mimi kile kitu nakipenda kweli, yani nikiona watu mtu ana furaha na maisha yake, wanaridhika. Mimi naona Tanzania kuna furaha.
Kwa sasa kuna ile list huwa inatoka kwamba nchi zenye furaha na nchi ambazo hazina furaha. Naona nchi za Afrika nyingi ndo zimejazana pale. Sasa sijui tafsiri ya huko furaha ikoje? Maana kama wewe unavyosema, ukija unaona watu wako happy tu pamoja na kwamba ni maskini
Utaamini hilo swali hata mimi nimejiuliza walivyosema eti Tanzania ni nchi moja iko chini kweli haina furaha.
kabisa. Yeah.
Nafikiria au labda wanasema furaha, labda wanahisi mtu kuwa na pesa ndio uwe na furaha, ambao ndio mimi nadhani ndio wanavyopima hivyo.
Labda.
Lakini kweli kweli ukiniambia Ulaya na Tanzania nani wana furaha, mimi nitakwambia Tanzania wana furaha kuliko hapa nilipo. Yaani kwa sababu huku watu unamkuta unakutana naye kwenye lift au kwenye basi au unakutana naye, yaani watu wana stress, hawana furaha. Na sana sana kwa kuwa kuna winter nje, kuna baridi kabisa, watu hawana furaha hata kidogo.
Yeah.
Lakini hapana, Tanzania kuna furaha. Yaani hata sielewi hizo data zinatoka wapi.
Okay. Na chakula unakipika bila shaka cha Kitanzania ama kuna vitu gani ambavyo unavimiss vya huku?
Mi napenda samaki, yani napenda samaki kupita kiasi. Lakini sasa nikiwa mkweli sipendi kupika samaki ndani ya nyumba kwa sababu ya harufu.
Ah.
Kwa hiyo yeah, ila nikienda kila sehemu lazima nitaoda samaki, lakini ni mpishi mzuri sana wa chapati, najua kupika chapati sana, ni mpishi mzuri wa pilau. Kwa hiyo kuna vyakula vya Tanzania navipika, ila kwa sababu ya kazi zangu mara nyingi najikuta nakula take away, yani nakula vyakula vya nje kwa sababu nakuwa muda wote utanikuta mimi nasafiri, yani niko kwenye movement. Kwa hiyo saa nyingine natoka asubuhi labda saa 11 asubuhi kwa sababu natakiwa niwe mkutano wangu huko Birmingham, natakiwa niwe nimefika saa 2 labda. Kwa hiyo nakula kwenye treni.
Yeah.
Nikirudi huku nyumbani narudi labda saa 4 usiku, nimeshakula. Kwa hiyo mara nyingi hapa nyumbani sipiki sana, labda weekend siku nilikuwa nimekaa nyumbani, lakini otherwise sipikagi mara nyingi kabisa hapa nyumbani, lakini najua kupika.
Okay. Kazi yako inaonekana kwamba ni kazi inayokuhitaji masaa mengi sana. Muda wa kupumzika, nini ambacho unapendelea kufanya?
Kwa kweli mimi nikifika Jumamosi, Jumapili utanikuta nakaa. Jumamosi napenda kuangalia Netflix. Kama sina Netflix utakuta niko ni Apple TV, yani naangalia series nyingi sana kwenye Netflix, kwenye Apple TV.
Yeah.
Jumapili naenda kanisani, nikitoka kanisani nikirudi either nitaenda kwa kaka zenu wangu au kwa kaka zangu, au nitarudi nitaangalia tena TV. Na vile vile napenda muziki. Utanikuta nasikiliza Bongo Flava siku nzima, yani naweza nikacheza siku nzima.
Okay.
Napenda muziki na kucheza.
Okay, kwa hiyo wasifikiri kwamba Pru hii kazi inamfanya ama imemzeesha, kumbe wala bado.
Yani wanasema uzia mwisho Chalinze, ndo hapo hapo uzia mwisho Chalinze.
Lakini Pru, I think uko 40 something tu, sio mzee.
Niko 43.
43.
43. Ni mzee, unajua mimi kweli kweli ungeniambia nitafika 43, sikufikiri. Unajua ukuwa mdogo unaweza kama maisha yako kwenye slow motion. Alafu hapa unaniambia baada ya miaka 7 nitakuwa na miaka 50, yani naona sielewi imekuwaje, tumefikaje huu umri, yani siuelewi yani kabisa.
Oh yeah. Okay.
Yeah, lakini kweli kweli wanasema age ni namba yako tu kichwani unavyojifeel, lakini hapana, mimi naona tofauti kwa sababu siku hizi nimegundua nilivyokuwa mdogo nilikuwa nikienda out na marafiki zangu naweza nikakaa mpaka saa 7 usiku. Siku hizi ikifika saa 4 tunaanza kukumbuka kitanda. Yaani Mungu wangu, haturudi nyumbani. Kwa hiyo hapo inaonekana age, yani na feel utu uzima.
Okay. Nasubiri picha za siku utakaovalishwa medali.
Yaani asante, utazipata, utakuwa wa kwanza kabisa, nitakutagi kwenye Facebook.
Oh, fanya hivyo tafadhali. Nitafurahi kuona jinsi unavyopokea hiyo medali kwa sababu sio jambo dogo.
Sawa sana. Ndio, nadhani siruhusiwi mimi mwenyewe kuingia na kamera, lakini kuna zile picha zao, kuna official photographer ataichukua picha na kutoa, nadhani zile zinapatikana.
Okay. Na inaweza ikawa ni mwezi huu ama mwezi ujao.
Hapo ndo sijui, kwa sababu mimi kweli kweli naomba kama wachelewe, kwa sababu nataka kuja Tanzania. Nataka kuja Tanzania, cha kwanza kutafuta nguo. Hebu imagine, nafikiria nguo, kwa sababu nilikuwa nafikiria nivae kitu ambacho kina Utanzania, lakini vazi la Tanzania hata sielewi vazi. Hivi vazi letu la Tanzania ni nini? Kwa sababu nikivaa kitenge naweza nikaonekana kama Nigeria.
Kiukweli vazi pekee ambalo ukivaa mtu atajua ni Mtanzania labda la Kimasai peke yake, lakini vingine vya kawaida. Kitenge kama ulivyosema, nchi nyingi wanavaa vitenge, ni Kimasai tu, lakini sio lazima sana.
Yeah. Kwa sababu mimi kweli, yeah. No, napenda kutangaza nchi yangu. Yaani huwezi ukaamini mimi kazini, watu wengi kazini sasa hivi wanaongea Kiswahili. Yaani kabisa asubuhi wakianza lazima manager zangu wote wanajua kusema habari, mambo vipi, asante, lazima hiyo waijue. Kama mimi nimejifunza lugha yao, kwa nini wasijifunze lugha yangu?
Umewafundisha.
Kwa hiyo lazima nijifunze.
Oh yeah.
Na vile vile tarehe 21 mwezi huu ningekuja Tanzania mapema, ila tarehe 21 mwezi huu kuna kitu kinaitwa Civil Service Live ambayo mimi wameniomba niongee mbele ya wafanyakazi wote wa umma.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nabakia. Na katika hiyo presentation nitafanya kwa hao wafanyakazi na lazima nitaongelea Tanzania, nitaonyesha Mount Kilimanjaro, nitaonyesha Serengeti. Kwa hiyo lazima waione. Lakini ningependa hata siku hiyo ningevaa vazi ambalo naonyesha huyu ni Mtanzania. Lakini nikifikiria kama walivyosema zaidi ya Kimasai, sifikiri vazi gani lingine naweza nikalivaa.
Labda utengeneze vazi lenye bendera ya taifa basi, hiyo ndio inaweza kutofautisha.
Alafu ni kweli.
Yeah.
Yeah, unajua nini ni kweli? Yaani nadhani nitatafuta kitu, yaani nivae vazi gani? Kweli kabisa yani, yeah.
Kikweli umeongea kitu cha muhimu sana, jinsi ambavyo uko proud na nchi yako na kwamba popote pale ulipo lazima uoneshe kwamba mimi ni kutoka Tanzania, na kwa hii platform ambayo umepewa na hii tuzo, kiukweli ukionesha chochote cha Tanzania bila kuongea utakuwa umetisha sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Unajua wengine watu hawajui. Hata vipi ukisema mimi hapa hata nikaa miaka 50 ni bado watu wanakuuliza where are you from? Bado mtu anataka kujua umetokea wapi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sasa wewe uko unakataa wewe ni Mtanzania na una maana utasema umetokea wapi? Nimetokea Cardiff.
Kwenu wapi nyinyi? Yeah.
Kwenu wapi? Umeelewa eh? Alafu mimi nafikiria yule usemo aliosema kukataa kwenu mtumwa, mimi naupenda kweli. Kwa sababu lazima uwe proud na ile sehemu uliotoka. Kama alafu wanakuheshimu kwa sababu wakijua umetoka sehemu fulani na unaipenda ile sehemu, wanaheshimu.
Yeah.
Yaani sasa hivi kama Tanzania kazini, yani asiyejua Tanzania kazini hamna mtu ambaye haijui. Na tuko watu zaidi ya 65,000 na kila mtu anajua Tanzania iko wapi.
Wow. Unaiuza kadri uwezavyo.
Yaani naiuza, yani hata mtu sasa mtu anasema umetokea wapi Tanzania, na anasema wewe umesafiri leo kuja Tanzania, na sasa kumbe umeniuliza nimetokea wapi, natokea Cardiff. Yaani umeshaanza kusema Tanzania hadi unasahau.
Okay. Wow.
Yeah.
Pru, nakushukuru sana kikweli, nimependa, najua uta inspire wengi sana.
Asante.
Labda nikupe neno la mwisho tu la kuweza kuambia vijana ambao wanakutazama sasa hivi, kama kitu cha kuwa inspire kujituma zaidi katika wanachofanya.
Mi nitasema kufanya kazi kwa bidii. Kikweli kweli, kama mama anasema kazi iendelee, mtu ufanye kazi kwa bidii. Haimaanishi kazi unaofanya ni kazi gani, haimaanishi Ukiangalia mimi nimeanza nilikuwa nafunga bahasha. Kwa hiyo ile kufunga bahasha kwa bidii imenifanya nimefika hapa nilipofika leo. Kwa hiyo usichague kazi. Ukipata kazi yote unaofanya, weka moyo wako wote kwenye ile kazi unaofanya. Na vile vile usikubali kuonewa. Mimi nafikiria kikweli kweli, ukiona kitu hakipo sawa, jaribu kumuuliza mtu, jaribu kuongea na mtu, mwambie unaona hiki sawa. Na vile vile tuweze kuteteana. Ukimwona mtu anaonewa, saidia kumtetea, hata kama ikija mambo ya wanawake. Mi wanawake bado naona kama Tanzania bado wanawake wanaonewa kidogo, yani ukikompea na sisi huku tulivyo. Kwa hiyo wanawake pia wajiamini.
Yeah.
Wamemwona mama yetu Samia amekuwa rais, wanawake tunaweza. Kwa hiyo mwanamke, wewe mwanamke jiamini, unaweza ukafanya. Mwanamke ndio, sisemi kuwa usiolewe usipate watoto, hapana. Nachokuambia wewe mwenyewe unaweza ukafanya kazi, ukajitunza mwenyewe, ukapigania haki yako na ukaenda mbele. Yani wanawake tunaweza na tufanye kazi kwa bidii. Na la mwisho nataka kusema ni mimi naipenda sana nchi yangu, nawapenda sana, ingawaje wengine watasema oh, ulishachukua uraia wa huko umetukana. Hapana, mimi sijakana uraia wa Tanzania. Mimi moyoni mimi ni Mtanzania. Yani hata kama mkinikataa mimi wa kwenu, mtoto afukuzwe, yani mimi Mtanzania, Mtanzania. Lakini asanteni sana sana sana.
Na I think umeongea kitu cha msingi sana ambacho pia ningependa labda kutumia fursa hii kuwaambia watu. Mara nyingi sana naona Watanzania wana ile kasumba, wakiona mtu labda amefanikiwa nje. Juzi kwa mfano, kuna dada alitaja kwenye jarida la Forbes 30 under 30, yuko UK, lakini ni mtu wa Mbeya na ameenda akiwa mkubwa kabisa. Wakawa wanasema huyu sio wa kwetu, huyu unajua, watu wanaamini kwamba mpaka mtu uteseke huku huku upate vitu ukiwa hapa Tanzania.
Umeona eh?
I think hicho kitu inabidi kiondoke guys. Hawa watu walioko nje ni Watanzania, na hata kama amekuwa wa huko ama amekuwa raia wa huko, lakini bado moyoni ni Mtanzania, na wengi wako proud na wanakotoka.
Ni kweli, yani unachosema ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Yani huwezi ukasema vyovyote vile, yani nyumbani ni nyumbani, ni kama mtoto hata akiondoka huwezi kumwambia sasa hivi Pru wewe sio Pru Kimiti tena kwa sababu umeenda kwa origin. Hapana, ni Kimiti bado. Baba yangu Mfipa, mama yangu Mngoni. Sasa yani ukiniambia mimi sio Mtanzania hata sielewi. Yani sasa mimi ni nani yani? Kwa hiyo mimi bado mimi ni Mtanzania eh.
Yeah. Kweli kabisa, kweli kabisa. Asante kwa kutia msisitizo swala hilo. Pru, asante na nimefurahi na nafurahi kwamba kumbe umekuwa ukitufuatilia sisi. Nilifurahi ulivyoniambia hivyo.
Yaani SNS naipenda sasa ile mlipokuwa mnafanya hadithi nilikuwa nasikiliza, yani asubuhi utaamini, naweza nikawa naenda kazini naweka earphones nasikiliza hadithi huko naenda kazini.
Yeah.
Alafu unashangaa kwa nini sijasahau Kiswahili, kinakusikiliza siku zote.
Okay. Okay. Basi hiyo ni kitu ambayo ilinifurahisha sana.
Asante sana. Lakini mimi kwa kweli napenda channel yenu. Waga na yani iko kwenye sehemu nilizo subscribe. Ungekuwa unaweza kuangalia ungeona mimi nimesubscribe channel yenu.
Oh yeah. Okay, asante sana. Basi nikutakie usiku mwema, na najua hujapumzika maana straight toka kazini tukaingia kwenye interview na umefanya nyingi sana kipindi hiki.
Yaani kwa kweli, yani nimefanya interview na za huku pia ziko nyingi sana sana, na huku nafanya interview za kazini za watu hapa hapa Cardiff, na kwa hiyo imekuwa busy, imekuwa wanasema overwhelming. Kumbe kufanyiwa interview sana unakuwa overwhelmed, alafu ukitegemea hapo bado kuna kazi yeah.
Yeah.
Lakini kikweli kweli mimi nasema hii tuzo ni ya kwetu wote. Mtu asiseme tu yani ni ya kwangu, hapana, ni ya kila mtu, kwa sababu mtu akiuliza amepata nani, amepata Mtanzania. Kwa hiyo huwezi ukajua, maana unihitaji jina unaanza kusema amepata Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo huyo Mtanzania anaweza kawa wewe pia. Kwa hiyo yani hii tuzo ni ya kwetu wote, yani kwa kweli.
Ni kweli. Basi asante sana Pru, kazi njema, na tutaendelea kuwasiliana. Kila laheri katika ufanyaji kazi wako na utetezi wa wenzio huko.
Nashukuru sana sana sana, asante, asante.
Nikutakie jioni njema huko. Naona bado saa moja hii.
Utaamini, ngoja nikuonyeshe.
Okay.
Unaamini ni saa 1, hebu angalia nje bado kuna jua eh? Umeona
Bado mapema kabisa.
eh? Mwanga upo kabisa yani, hebu imagine.
Na hiyo ni saa moja hiyo. Huku saa moja giza tayari.
Hiyo ni saa, yeah, inaenda saa 2.
Okay. Lakini bado jua lipo.
Inaenda saa 2 sasa. Bado lipo nje.
Mambo ya dunia, mambo ya Mungu haya kwa kweli ya kushangaza.
Kwa kweli, kwa kweli. Lakini mimi Kweli kweli hata Mwenyezi Mungu namshukuru. Yaani Mwenyezi Mungu, hii award nilivyopata hizo wiki 6 zilizopita, nilivyosoma barua nilimlilia Mungu nikasema hivi, Mungu nimefanya nini hadi umenipa hiki kitu?
Yeah.
Yaani Mwenyezi Mungu kweli ana maajabu. Na hili ni ajabu lake moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Basi asante, nikutakie usiku mwema dadangu.
Asante. Asante na wewe pia, uwe na usiku mwema.
Aya, shukran.